ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala bifadlihi wa karamihi, na neema zake ambayo ametuneemesha na akatujalia tena tukakutana fi baiti min buyuti subhanahu wa ta'ala juma ingine. Ikhwata al-iman, juma iliyopita nilizungumzia hii hadithi moja tu ambayo inazungumzia mambo mengi, lakini hatukuweza kumaliza. Biidhnillahi tabaraka wa taala, katika hii khutba inshallah tutatimiza sehemu kidogo ambayo imebaki ya hadithi. Hadithi yenyewe inasema nini? Ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Tabarani an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalathun muhlikatun wa thalathun munjiyatun wa thalathun kaffaratun wa thalathun darajatun. Juma iliyopita tukazungumzia tatu ya kwanza na tatu ya pili, na leo insha Allahu taala thalathun kafarat wa thalathun darajat, hizo ndio tutazungumzia biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwata al-iman, Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi anatueleza kwamba kuna mambo matatu au sifa tatu mu'min akisifika naye itakuwa ni yenye kufuta madhambi zake, inakuwa ni kafara lahu, yenye kufuta makosa yake na madhambi yake. Wa hiya alkhisal wasifat allati min sha'niha an tukaffir, ni sifat au a'mal ambayo mu'min akifanya au akisifika naye, min sha'niha an tukaffira dhunuba wa tamhuwa khati'ata, itakuwa ni yenye kufuta na kuondoa makosa yake. Wa min hadhihi alkafarat, katika hizo kafarat ni nyingi katika hizo, lakini Mtume alayhi salatu wasalam alitaja mambo matatu katika hii hadithi. Ya kwanza amesema alayhi salatu wasalam, fantidaru salati ba'da salah. Hakikatan tukiangalia ni jambo ndogo sana, lakini inda Allah subhanahu wa ta'ala ina thawabu kubwa. Nasema ni kusubiri sala baada ya sala. Umesali maghrib ukabaki pale pale misikitini mpaka isha, au umesali dhuhur na ukabaki misikitini tu ukisoma Qur'an unafanya dhikr ila salati al-asr, au umesali asr ukabaki misikitini intidharan unaongojea sala ya maghrib ndani ya misikiti. Ni jambo ndogo, lakini inda Allahi adhim, thawabu yake ni kubwa sana, itakuwa ni yenye kufuta madhambi. Ni kauli ya Mtume alayhi salatu wasalam. Katika hizo kafarat anasema alayhi salatu wasalam, fantidharu salati ba'da salah, ni kusubiri sala na kuongojea sala baada ya sala ndani ya misikiti. Si faradhi, ni sunna, lakini ajruha adhim, ajiri yake au thawabu yake ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Falidhalika Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi nyingine anasema, mu'min akisali kisha akasubiri pale pale sala nyingine, inahesabiwa kwamba yeye yuko katika sala, kaannahu fi sala, kama kwamba yuko ndani ya sala. Hadithi nyingine inasema kibaki pale pale akifanya dhikri na kusoma Qur'an na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanamwombea maghfira, kisema Allahumma ighfir lah, Allahumma arhamhu, maadama hakuharibu udhu yake wala hakuzungumza mazungumzo zingine ya dunia, malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanamwombea istighfar min indillahi Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo masala hayo yanatuonyesha umuhimu wa kukaa ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo ya ibada, kwa lengo ya kufanya dhikri. Na vile vile sehemu ya hadithi inatuonyesha umuhimu wa sala wa idhamu sha'niha, yani sala ina utukufu na ina umuhimu kwetu sisi. Falidhalika Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini Allah tabaraka wa taala, istainu bisabri wassala, mjisaidieni katika shida yoyote au hali yoyote, mjisaidieni na sala na kuwa na subra. Maisha hii yote ni nzito, ina aqabat, ina mashakil. Wengine wameshinda kusubiri, hata Waislamu baadhi yao wameshinda kusubiri mpaka wakajinyonga kwa shida ya dunia tu. Kwa hivyo shida hizo unajisaidia na nini? Kukithirisha sala, kathratu sala, na kuwa na subra katika kila hali. Hata hizi ibadati ambayo tunafanya inahitaji subra. Kama huna subra huwezi ukabaki msikitini ukingojea sala nyingine. Yule ambaye ana sifa ya subra ndio anabaki baada al-asr ila al-maghrib au baada al-maghrib ila al-isha, akiongojea sala ili apate hizi thawabu na kufutiwa madhambi na Allah tabaraka wa taala. Idhan Allah jalla wa ala anatupa wasia au nasaha, nasema enyi mlioamini Allah tabaraka wa taala, istainu bis-sabri was-sala, istainu bis-sabri was-sala, mjisaidieni katika mashakili yoyote, shida yoyote, na subra na sala. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika Allah jalla wa ala uko pamoja na wanaosubiri. Aya nyingine Allah anasema hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin, hifadhini hizi sala tano na sala ya kati ambayo ni salatu al-asr, wa qumu lillahi qanitin. Jambo la pili ambayo Mtume alayhi salatu wasalam alisema ni yenye kufuta madhambi ni kafarat. Ni jambo dogo sana, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa, ni ibada nzito. Nayo ni nini? Isbaghul wudhu'i fi sabarat, ni kukamilisha wudhu wakati ya baridi, kutimiza wudhu yako vizuri kama alivyofundisha Mtume alayhi salatu wassalam, sana sana wakati ya baridi. Kwa sababu nafsi ya binadamu haipendi hiyo baridi. Maji ni baridi, kutawadha ni ngumu. Wengine wanaguzaguza tu bila kutimiza wudhu, wanakimbilia sala, na sala bila wudhu haitasih, kwa sababu min shuruti sala at-tahara, tahara yako, wudhu yako lazima ikamilike. Falidhalika Mtume alayhi salatu wasalam anatueleza katika hadithi, mtu akikamilisha, akitimiza wudhu yake vizuri sana sana wakati ya baridi, nasema hiyo itakuwa ni jambo ambayo inafuta madhambi yake, inakuwa ni kafara, hasatan fi waqt albard wa shiddati, wakati baridi kali. Hatta yukaffira Allahu anka ma taqaddama min sayiatik. Kamilisha wudhu yako, timiza wudhu yako vizuri, usiwe na haraka, na utawadhe kila kiungo mara tatu tatu. Hiyo ndio kukamilisha, na uhakikishe maji imefika kila sehemu ya wudhu. Hiyo ndio kukamilisha wudhu, sana sana wakati ya baridi. Fa alayka bilwudhui fi sabarat, kama unataka Allah akufutie madhambi na makosa yako yote iondolewe na Allah tabaraka wa taala, jaribu kukamilisha na kutawadha wudhu yako kamili wakati ya baridi. Wa hadha alamalu min alkafarat, na isbaghu alwudhu maana yake ni nini? Itimamuhu wa ikmaluhu, kukamilisha wudhu na kutimiza. Jambo la tatu Ambayo Mtume alayhi salatu wasalam, kidogo kabla sijaenda ya tatu, masala ya wudhu ahibati fillah ni masala ambayo inatakana mu'min kuzingatia sana. Sala yako inafungamana na hiyo wudhu. Kama hujakamilisha wudhu yako, labda umeosha miguu sehemu zingine maji haijafika, umeosha uso sehemu nyingine ya uso maji haijafika, bado hujui wudhu haijakamilika na sala itakuwa na matatizo. Falidhalika, siku moja Mtume alayhi salatu wassalam, baada ya sahaba kutawadha, aliona mtu mmoja sehemu hii maji haijafika, na watu wengi huwa wanaghafilika, na vile vile katikati ya vidole takana uhakikishe maji imeingia. Ndio Mtume alayhi salatu wassalam akasema, wailul lil a'qabi minan nar. Nasema yani sehemu kubwa ya moto, bonde nzima ya moto ya Jahannam itawapata wale ambao wakitawadha udhu yao hawatimizi. Lakini ukitimiza faida ndio, ukichezea udhu yako adhabu ndio. Mtume ametueleza katika hadithi nyingine alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo saa zingine mtu anaweza kuja kuchelewa na sala inaendelea bila kuzingatia, unakimbiza udhu yako bila kutimiza, unakuja unaingia katika sala na sala yako haitakuwa sawa. Jambo la kwanza, hakikisha sala yako vizuri, wa hasatan wakati ya baridi, udhu yako vizuri sana sana wakati wa baridi. Jambo la tatu ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza kwamba ni yenye kufuta madhambi, alayhi salatu wassalam nasema wa naqlu al-aqdami ila al-jamaat, ni kutembea kwenda salatul jamaa. Na hii ni jambo ambayo sisi tunaona vivu sana. Salatul jamaa ni faradhi kwa wanaume Waislamu. Ikiwa kipofu amekuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam akaomba idhini, nasema ya Rasulullah, mimi ni kipofu sioni na sina mtu akunileta msikitini, naomba unipe idhini nisali kwa nyumba yangu. Tayib, Mtume alayhi salatu wassalam kwa sababu huruma yake na rahma yake akasema sawa, enda. Alipogeuka tu anaenda hivi, Jibril ndio huyo amefika. Akaambiwa hana ruhusa kusali huko kwa nyumba, na ni kipofu na hana mtu akuleta msikitini. Tayib, mimi na wewe hali yetu itakuwa vipi? Uko mzima, uko salama, una macho, una miguu, sala inaadhiniwa na uko karibu na msikiti na uendi salatul jamaa. Mtume alayhi salatu wasalam akamwita yule sahabi, taal atasma'u nida, je, unasikia adhana? Akasema naam ya Rasulullah. Qala lahu faajib, itikia hiyo mwito sasa. Huna ruhusa kusali kwa nyumba yako. Ni kipofu, hana mtu kumsaidia, hana mtu kumleta msikitini, lakini hajapata ruhusa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala asali ndani ya nyumba yake. Tayib, fama balu haula rijal, ambao wana nguvu, wana kila kitu, na wengine labda wana gari pia, kama uko mbali wanaweza fika msikitini, lakini wanasali ndani ya nyumba. Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi sahihi alisema, nilitamani, laqad hamamtu, nimetamani sana niamrishe mtu aqimu sala, kisha niamrishe mmoja katika sahaba atangulie asalishe watu, na mimi niende na wanaume wengine pamoja na kuni, niende niwachomee manyumba zao wale wanaume ambao hawatoki salatul fajr, niwachomee ndani ya nyumba. Walaula nisa wal aulad, ningefanya hivyo. Mtume anasema kama sio wanawake na watoto ningewachoma ndani ya nyumba. Salatul jamaa ni fardh ala rijal. Sasa wacha hiyo sala faradhi sasa, ambayo ni jamaa yenyewe ni faradhi kwako. Mtume hapa anatueleza alayhi salatu wassalam, kuchukua hatua kwenda misikitini kutekeleza salatul jamaa itakuwa ni yenye kufuta madhambi zako. Angalia fadhila adhim, ni rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si sala yenyewe ndio nakufutia madhambi, ile hatua unachukua kutoka kwa nyumba yako mpaka unafika misikitini, ile kusali salatul jamaa itakuwa ni yenye kufuta madhambi, kafarat. Falidhalika, katika hadithi nyingine ilikuja alayhi salatu wassalam amesema, kila hatua unapochukua moja unapandishwa daraja, ingine unafutiwa dhambi. Fadla adhima. Na sisi tunapuuza sala, zinatupita, jamaa inatupita. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam anasema jambo ambayo ni yenye kufuta madhambi ya Muislamu Wa naqlu al-aqdami ila al-jamaat, ni kuchukua miguu khatuwat ila al-masajid. Baada ya kutawadha na umetimiza wudhu yako, tawakkal ala Allah fatawajjah ila baiti min buyuti Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kutimiza wudhu yako, tegemea Mola wako subhanahu wa ta'ala na uende misikitini katika nyumba ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na utekeleze sala ambayo Mungu amefaradhisha juu yako, na usali kwa ajili yake peke yake, la sharika lah subhanahu wa ta'ala. Sasa kutembea kwako hiyo, wa mashyuka hadha huwa kafara, si sala hiyo. Utembezi ambayo unatembea miguu unachukua unaenda misikitini, ndio yenye kufuta madhambi ya mu'min. Na fasalatul jamaa ina umuhimu sana, bal ni wajib. Ulama nasema ni wajib, na hadithi inaonyesha hivyo, inaonyesha kwamba salatul jamaa ni wajib kwa wanaume Waislamu. Kama hakuna tatizo kizuizi na kuzuia kufika msikitini, wewe kama Muislamu mwanaume lazima ufike msikitini. Sahaba Mtume alayhi salatu wassalam alisema tulikuwa zama ya Mtume alayhi salatu wassalam, yani hakuna mtu anachelewa salatu jamaa illa munafiq ma'lumun nifaq. Hakuna mtu anachelewa. Msikiti ya Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa hivi tu, wanawake safu ya nyuma na wanaume mbele. Sasa wanaume wenye kuja nyuma hakuna, wote wanatangulia wanaume, ndio wanawake wanasali nyuma. Sasa sahabi anasema zama ya Mtume alayhi salatu wassalam, anasema hakuna anayechelewa salatu jamaa isipokuwa mtu ambaye ni munafiq maalumu nifaq. Munafiki yake pia inajulikana. Mtume ameeleza kwamba fulani ni munafiki. Taib, na sisi leo tunajiweka wapi? Kuna labda baadhi ya Waislamu wako hapa karibu na misikiti, lakini kila sala yuko nyuma tu, anapata tu rakaa mwisho tu. Aina anta akhi, hutaki hizi fadhila, hutaki msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutaki janna, limadha tataakhar? Na wengine hawana hata shughuli, lakini basi hivyo hivyo tu wanachelewa, tahawuna wa takasula. Kwa hivyo tujitahidi tupate thawabu ambayo tunaelezwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ahibati fillah, salatu aljamaa hata katika vita Allah tabaraka wa taala aliamrisha mtume wake alayhi salatu wassalam asimamishe salatu aljamaa katika vita, amama aladu, huko mbele ya adu. Mtume sala imefika, asimamishe salatu aljamaa. Wa idha kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltakun ta'ifatun minhum ma'ak walyakhudhu aslihatahum fa idha sajadu falyakunu ila akhir al-aya. Tunaelewa aya, kila mmoja wetu tunajua wako ndani ya vita, adui uko mbele yao. Mtume anawaambia simamisha salatu aljamaa, na kundi isimame nyuma yako katika sala, na wengine wasimame mbele ya adu wakizuia adu. Tayib, fama balu nahnu fi amnin wa amanin wa salamatin wa khairin wa ni'ma, alafu bado salatu aljamaa inatushinda ahibati fillah. Kwa hivyo tujitahidi sana tupate thawabu hii ya kusamehewa madhambi na Allah tabaraka wa taala. Jambo la tatu ya ambaye ni kafara ni hizi tatu, ndio Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza kwamba ni kafara: isbaghul wudu wa naqlu al-aqdam ila al-jamaat. Ya tatu ni intidharu as-sala ba'da as-sala, kusubiri sala baada ya sala ni kafara, inafuta dhambi. Isbaghul wudhui fi sabara, kukamilisha wudhu yako vizuri, hasatan wakati ya baridi, inafuta madhambi yote, na kutembea kwenda misikitini kuhudhuria salatu jamaa. Barakallahu li wa lakum fi al-Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ikhwata al-iman, Mtume alayhi salatu wassalam mwisho ya hadithi anatueleza mana vitu vitatu mu'min akisifika naye Inapandisha daraja yake fil janna, yenye kupandisha daraja. Nasema wa thalathun daraja, hizi sifa tatu mu'min akisifika naye ni daraja, Allah anapandisha daraja yake fi jannati. Wa darajatul jannat la tuhsa, na daraja ya janna haina hisabu, ni juu sana. Wa kullun hasaba amalihi, na kila moja anapata hiyo daraja kulingana na amali yake na ibada yake na ikhlasi yake. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, walikullin darajatun mimma amilu wama rabbuka bighafilin amma ya'malun. Kila moja ana darajat kulingana na amali yake, na Mola wako subhanahu wa ta'ala si ya kughafilika, anajua kila kitu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa duniani pia iko darajat, sio na cheo. Wa hunaka darajatu fi dunya wa manasib wa karasi, ambao watu wanashindania wapate hizo daraja hapa duniani kabla al-akhirah. Waqad ya'khudhu minha al-ba'd ma'a wujudi imanihi wa tauhidihi. Baadhi labda katika dunia pia wanapata hizo daraja, cheo ya juu katika serikali na nini, na hivyo hivyo pia akhira pia Allah akiwajalia wanaweza wakapata wakifanya amalu salih. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. Allah anasema انظر, angalieni vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefadhilisha baadhi yenu juu ya baadhi nyingine katika mali, katika cheo, katika kila kitu, katika ilmu. Allah faddala ba'duna ala ba'd, lakini Allah anasema walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Hizi ya dunia yote ni zaila, ni jambo ambayo inamalizika, inaondoka. Ile ambayo ni bora zaidi ni hiyo ya akhira ambayo inatakikana kila mmoja tupiganie. Walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Tayib, na Allah Jalla wa Ala ametueleza katika aya ya Qur'ani, kuna watu wanatofautiana katika daraja ya janna, kama vile wanatofautiana katika daraja ya dunia, hivyo hivyo katika daraja ya akhira pia wanatofautiana. Tayib, daraja ya akhira mtu anakuwa juu bisababi imani wa quwwati imanihi wa ikhlasihi fi a'malihi salihah, kwa sababu ikhlas yake ni ya hali ya juu katika amali yake saliha. Ya'lu al-'abdu fi darajati al-ula, mu'min anakuwa daraja juu katika janna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Subhanahu wa Ta'ala, waman ya'tihi mu'minan qad 'amila as-salihati faulaika lahum ad-darajatu al-ula. طيب، ما هي هذه الدرجات؟ جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى. Allah anasema Subhanahu wa Ta'ala, waman yatihi mu'mina, atakayekuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakayekutana na Mola wake yaum al-qiyama, hali ya kuwa yeye ni mu'min, ana imani ya kisawasawa, qad amila salihati, na amefanya mema nyingi katika dunia, amalu salih. Allah anasema faulaika lahum ad-darajatul ula, waliosifika na hizo sifa mbili ndio watakuwa na darajatul ula fi janna, watakuwa na daraja ya juu katika janna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, ma hiya hadhihi darajat? Allah anatueleza hizo darajat nini? Anasema jannatu adn tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wadhalika jazaa'u man tazakka. Nasema jannat ambayo inapita chini yake kila aina mito ambayo tumeeleza katika Suratul Muhammad, mito ya maziwa, ya asali, ya pombe, yote inapita chini ya nyumba yako na unatumia vile unataka, na kila aina matunda katika hiyo shamba yako, ukinuia tu inafika mbele yako, hugonjeki, hakuna stress yoyote. Hawa ndio watakuwa wamefaulu, wamepata darajatul ula. Alafu Allah mwisho aya alisema nini? Wadhalika jazaa'u man tazakka, na hiyo ni malipo ya wale ambao wamejitakasa hapa duniani, wakajiepusha maasi, wakafanya amalu salih, wakajenga imani zao, wakajiepusha ghiba na namima na fitna ambayo imeenea katika umma, wakawa sasa wanafuata njia ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema wadhalika jazaa'u man tazakka, hiyo ni malipo ambao watapata waliotakaza kabisa, hawana sifa mbaya mbaya yoyote, hao ndio wanapata hiyo darajatul ula. Na vile vile Allah tabaraka wa taala anatueleza katika Qur'ani, ahlul ilm, Watu ambao wana ilmu ya kisheria na wakafanya amal, wakafata, wakaelimisha watu, wakafanya da'wa, wakalingania watu kwa Allah tabaraka wa taala, watakuwa na darajatul ula, watakuwa na daraja juu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, si hata daraja moja, darajat inda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sharti wafanye nini? Si kujua ilmu tu peke yake, ni kufanyia amal, kufanyia kazi, tatbiq ala nafsi, na kujiepusha yale ambayo umekatazwa na Allah tabaraka wa taala, na kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah anasema katika wale ambao watakuwa na darajatul ula, ahlul iman wal ikhlas wal amal salih, na watu ambao wana ilmu ya kisheria. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Jambo la tatu, jambo la pili ambayo Mtume alayhi salatu wasallam tueleza katika hadithi kwamba itakuwa ni yenye kupandisha daraja mu'min fil janna, it'amu ta'am, kulisha maskini, kulisha watu ambao wanahitaji. Ya akhi, usiweke umejaza nyumba yako na jirani yako analala njaa, wallahi ni musiba. Yaqulu alayhi salatu wasalam, si mu'min mtu ambaye anashiba na jirani analala njaa. Umma wetu uko na shida, wako na njaa, tunapata shida misikitini. Ya akhi, Allah amekujalia, kumbuka majirani, kumbuka maskini, lisha maskini, na hiyo ni daraja yako katika janna. Allah anapandisha daraja yako katika janna subhanahu wa ta'ala. Wa hadha al-amalu yarfa'u sahibahu darajat, hiyo amalu ukifanya inapandisha daraja katika janna mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah anasema waumini wa kisawasawa, wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah, bas walishe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta hiyo daraja. Jambo la mwisho nasema wa ifsha'u salami, na kueneza salamu. Toa salamu kwa Waislamu wenzako, sawa unamjua ama hujui, ukikutana na Muislamu toa salamu. Ni jambo ambayo ni muhimu sana, na katika hadithi nyingi Mtume alayhi salatu wasallam ametueleza, aya za Qur'ani imeeleza yani fadla ya kutoa salamu. Sahaba Mtume alayhi salatu wasallam walikuwa wakitafuta hizo daraja. Mtu akitembea na mezake hivi, anawacha mezake, anazunguka miti hivi, akikutana na yeye assalamu alaikum, ili apate hiyo daraja. Na sisi Waislamu wangapi ambao wanakutana hata salamu hakuna? Juzi naelezwa hapa na moja katika ikhwa, katika moja misikiti zetu hapa Kisumu, imam baada ya salamu amesalamia mtu hivi tu, hata kujibu salamu. Limadha? Hata kama una chuki na yeye au umekosana na yeye, salamu usikatae, kwa sababu ni thawabu amekuletea. Mtume alayhi salatu wasallam utueleza kwamba mtu akisema tu assalamu alaikum, hiyo ni daraja ngapi? 10. Wa rahmatullahi 10 ingine, wa barakatuh ni 10 ingine, na wewe ukijibu hivyo hivyo. Sasa salamu pia ni muhimu sana. Hapa tuko na aya nyingi sana, lakini time haitaturuhusu tuzungumzie hiyo jambo. Pia lazima tuitie maanani sana, kwa sababu ni jambo ambayo inapandisha daraja yetu fil janna. Jambo la mwisho ambaye Mtume alayhi salatu wassalam ametuhimiza sana ni jambo ambaye inapandisha daraja ya mu'min fil janna, na alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam hawachi katika safari na katika hali ya iqama, kana la yatruk alayhi salatu wassalam. Ma hiya hadhihi sifa? As-salatu bil-layli wan-nasu niyam, kusali usiku wakati watu wanalala. Ni sala nzuri sana, ni sunna, lakini laha fadl adhim. Aya nyingi ya Qur'ani imezungumzia, ahadithi nyingi ya Mtume alayhi salatu wasalam imezungumzia fadhila za sala za usiku. Ya akhi, amuka qabla al-fajr saa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sali rakaat min al-layl, na uombe Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na Allah atapandisha daraja yako. Nasema fahiya min sifati almu'minin, salatu al-layl, mtu ambaye anasali tayari amesifika na sifa ya imani. Wa hiya min sifati almuttaqin, ni sifa wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatueleza Na vile vile ni sifa ya watu wema, sifatul muhsinin. Allah anasema kanu qalilan qablaha innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Tayib, walipata hiyo sifa ya ihsan kwa kufanya nini? Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa usiku wanalala muda chache sana, masaa nyingi ya usiku walikuwa katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal muttaqina fi jannati wa hakika wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama watakuwa katika jannat wa uyun, ambaye kana chemchemi ya maji inatembea ndani. Akhidhina ma atahum rabbuhum, wanachukua neema na matunda aina tofauti tofauti katika hiyo janna. Ma atahum rabbuhum. Tayib, kwa nini walipata hizo neema? Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, kwa sababu hao walikuwa katika dunia muhsinin, watu wema. Tayib, walifanya nini mpaka wamepata sifa ya ihsan? Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa usiku wanalala muda fupi sana, bal muda nyingi, masaa nyingi ya usiku walikuwa katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakisoma Qur'an, wakisali, wakileta istighfar. Alafu wakimaliza salatu al-layl qabla al-fajr pia walikuwa wana ibada nyingine. Allah anasema wa bil ashari hum yastaghfirun, wakati qabla al-fajr wanaketi wanaleta istighfar kwa wingi, wakati sahar wanaleta istighfar kwa wingi sana. Kwa ajili hiyo wakapata nini? Darajatul ula fil janna. Kwa hivyo ahibati fillah, salatu layl, ayat ambayo inazungumzia na hadithi ambayo Mtume ameeleza fadhila zake ni nyingi sana, labda inahitaji khutab, inahitaji izungumzie katika khutab, tueleze faida yake. Allah anasema amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih. Je, inaweza kuwa sawa yule ambaye anasimama usiku hali ya kuwa anasimama mara mara na sujudu? Kwa sababu gani? Yahdharu al-akhirah, anaogopa adhabu al-akhirah. Kwa sababu kuogopa adhabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekosa usingizi, mara anasimama akisoma Qur'an, mara yuko katika sajida, na huko anatarajia rahma yake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Hawezi kuwa sawa na yule ambaye amelala mpaka mwisho, hakumbuki akhira, hatarajii rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi analala tu. Hawezi kuwa sawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inma yatadhakkaru ulul albab. Ikhwani, ayat fi hadha albab kathira jiddan, lazima tujitahidi. Hii muda ambayo tunaishi katika dunia ni fupi sana, fupi sana. Kwa hivyo tushughulikie akhira yetu kwa kufanya hizi a'mal ndogo ndogo ambaye haina uzito, lakini itakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inapandisha daraja yetu katika janna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu wa sallimu ala khairil bariya wa azkal bashariya faqad amarakum Allah Subhanahu wa Ta'ala bidhalika.